Programu hii ijulikanayo kwa kifupi kama E4D inayotekelezwa na Shirika la Maendeleo na Ushirikiano wa Ujerumani GIZ ina malengo mbalimbali ikiwemo kukuza uwezo wa kampuni za Kitanzania katika kutekeleza miradi ya kimataifa, pia kutoa mafunzo mbalimbali.
Programu hii ya E4D inatekeleza miradi mbalimbali. Moja ya mradi huo ni huu ambao ni wa ambao tunakuza uwezo wa makampuni ya Kitanzania kuweza kushindana katika tenda ambazo zinahusisha miradi mikubwa, miradi ya kimkakati pa Tanzania na miradi ya kimataifa pia. Kuweza kukuza uwezo wao wa kutenda na hatimaye kushinda hizo tenda na kuweza kutekeleza miradi. Ili tu isiwe miradi yote inatekelezwa na makampuni ya nje. Tunataka pia makampuni ya Kitanzania yawe yanashiriki na kuweza kushinda na hatimaye kuweza kuajiri vijana, ambao ndio lengo kubwa la programu yetu. Mradi huu mambo mawili makubwa yamefundishwa. Moja ni jinsi ya kuandaa hizo tenda inapotangazwa na kuweza kuandaa katika kampuni ili uweze kufikia vile vigezo ambavyo vimewekwa. Mara nyingi kwenye tenda za miradi mikubwa zinakuwa na vigezo ambavyo viko juu kidogo, na hivyo tuliona ni muhimu ili kampuni za Tanzania ziweze kushiriki, waweze kujua hivyo, kufundishwa hivyo vigezo na kuweza kujiandaa ndani ya makampuni yao. Hilo la kwanza. Lakini la pili lilikuwa ni masuala ya usalama kazini, masuala ya afya kazini na masuala ya mazingira ambayo
Kwa upande wake, meneja wa huduma za ushauri kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Ununuzi wa Umma PPRA, Casto Komba, anasema kuwa kupitia programu hiyo zipo fursa mbalimbali kwa ununuzi wa umma, hasa kwa wale ambao waliachwa pembeni.
Fursa katika ununuzi wa umma kwa makundi ya chini kabisa, wale watu ambao wamekuwa wameachwa pembeni, hasa hasa makampuni ya ndani. Na katika fursa hizi za makampuni ya ndani zinagawanyika katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni ile linaitwa national preference, yani upendeleo wa kitaifa. Kwenye zabuni za kitaifa na za kimataifa tukitangaza, tunakuwa na asilimia inayowekwa kwa ajili ya kuwapendelea wale makampuni yanayotoka ndani. Kwa hiyo hiyo fursa ipo kwenye kundi la kwanza. Kwa hiyo tenda yoyote ikitangazwa kama ya kitaifa au ya kimataifa, basi watakuwa na haki ya kupata ile asilimia ya upendeleo. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, kuna upendeleo unaitwa exclusive preference, yani upendeleo maalum kwa ajili ya makampuni ya Watanzania. Sasa hii ni tenda inatangazwa kwa ajili tu ya makampuni ya Tanzania. Watu wa nje hawaruhusiwi kutenda. Na sheria ya ununuzi wa umma imeweka viwango, yani ukomo wa thamani ya mradi au tenda ambayo inatakiwa kutangazwa kwa watu wa ndani peke yao. Na upendeleo huu wa watu wa ndani peke yao una upendeleo wa kitaifa, yani exclusive preference for national exclusive preference, na upendeleo wa kimkoa, yani mpaka kwenye level ya mkoa, upendeleo wa ndani kwa watu wa mkoa, exclusive preference for regional level. Alafu aina ya tatu ya upendeleo ni inaitwa set aside. Hii sasa inatengwa asilimia kadhaa ya ununuzi ya bajeti inatengwa kwa ajili ya makundi fulani fulani ambayo tunaita makundi maalum. Na kwa sasa makundi maalum yaliyopo ni wakina mama, vijana, wazee na watu wenye ulemavu.
Aidha, Gamima Masimba anasema kuwa wako tayari kuandaa kampuni zinazotekeleza miradi mikubwa, pia kukuza fursa za kazi kwa vijana.
Tuko tayari. GIZ imetuandaa sisi kuwa tayari kwenye kuandaa tender documents, kuandaa makampuni yetu in terms of vibali na kila kitu ili kuweza kuparticipate kwenye tenders. PPRA wamekuja nao kutuambia kwamba tenda zote ni open, they are public tenders. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akaingia akatenda, na kumbe kuna vigezo ambazo local companies zinapewa vipaumbele zaidi kuliko hata international companies ili waweze kuwin zaidi kwenye hizi tenda. Kwa hiyo tunatarajia makampuni mengi yatafaidika. Vijana wengi ambao wanapata ajira kutoka kwenye hizi tenders au project zinazofanyika, ina maana watapata ajira, na hii yote itamkomboa Mtanzania kutoka step moja mpaka kwenda step nyingine. Kwa hiyo tuko excited na tumefurahi sana.
Hansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.